Leseni mpya. Tutasoma kuhusu kugawa gawa ukitumia 10, 100 na 1000. Tunaambiwa tumia mfumo kupata hisa. Hisa. Kwa Kiingereza inajulikana kama quotient. Quotient. Find the quotient. Hisa ni nambari ambayo unapata baada ya kugawa. Hapa kuna 2000 gawa na 5, 20,000 gawa na 5, tuseme 20,000. Kuna hii gawa na 3, gawa na 3, gawa na 3, gawa na 3. Aya, 20 gawa na 5 ni 4. 200 gawa na 5 ni 40. 2000 gawa na 5, 400. 20,000 gawa na 5 ni 4,000. Aya, 18 gawa na 3, 6. 180 gawa na 3 itakuwa ni 60. 1800 gawa na 3 itakuwa ni 600, itakuwa ni 600 ndio. Hapa itakuwa ni 6,000. Watu wameona, nadhani watu wameona mfumo, wameona pattern, mfumo, pattern. Haya, gawa na 6. Haya, 48 gawa na 6 ni 8. Hii gawa na 6, 80. Gawa na 6, 800. Gawa na 6, 8,000. Na hapa tuko na gawa na 8 ni 72 gawa na 8. Alafu 720 gawa na 8. Gawa na 8 ni haya, hii ni 9. Haya, hii itakuwa ni 90. Hii itakuwa ni 900. Hii itakuwa ni 9,000. Tusonge kwa mifano. Ndege, tunaambiwa ndege ilitoka plane. Ilitoka Nairobi ikienda Douala. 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 Umbali kati ya Nairobi na Douala ni kilomita 3,000. Haki alitumia ndege. Wacha tuseme halafu tutaongea kuhusu halafu umbali kati ya Douala na Yaounde ni kilomita 200. Haki alienda kutoka Nairobi akapitia Douala alafu akafika Yaounde baada ya masaa 8. Haya, alienda kilomita ngapi kila saa? Kilomita ngapi kila saa? Haya, acha sasa kitu ile muhimu ni tunaangalia zile vitu zinafanana. Hapa kuna kilomita 3,000 na hapa kuna kilomita 200.
Kilomita 3000 ongeza na 200 ni, au tunaweza andika hivi. Hii tunakumbuka. Ukiandika hivi hivi utapata hii. Kwa hivyo tuko na kilomita hizi na masaa ni 8. Alienda kilomita, tunauliza kilomita ngapi kila saa. Kwa hivyo kilomita itakuwa ni kilomita hii na masaa hii. Kilomita kila saa. Hii ni kilomita. Kilomita ngapi kila saa? Hii gawa na hii itakuwa ni 4. Kwa hivyo itakuwa ni alienda kilomita ngapi kila saa? Alienda kilomita 400 kila saa. Tutasema kilomita 400 kila saa. Tunaambiwa Tisha. Tisha ni jina ya mtu. Tisha alitumia shilingi ni 42,000. Ni 42,000 kwa miezi 6. Alitumia pesa ngapi kila mwezi? Kila mwezi. Alitumia pesa ngapi kila mwezi? Alitumia hii gawa na 6. Ni nini unaweza zidisha na 6 ili upate hii? Utazidisha 7. Au hii inaweza andikwa hivi. Zidisha, gawa na 6. Unaandika 7. Tangu utotoni nimeona hii njia ndio ikiwa rahisi kwangu. Kuandika hivi ni kazi mingi. Aya, hapa 7 alafu 0 1 2 3. Kwa sababu hapa tumebakisha 0 1 2 3. Inakuwa ni pesa ngapi kila mwezi? Shilingi 7,000 kila mwezi. Leseni imeisha hapo. Asanteni.